Yenu imejenga vyuo vya VETA katika kila mkoa na tunaendelea kujenga katika kila wilaya. Lengo ni kuongeza thamani ya elimu walioipata vijana wetu ili kutengeneza nguvu kazi itakayoweza kujiajiri na itakayoweza kuajirika. Na niseme kwamba serikali itaendelea kufanya kazi eneo hili ili tuweze kuendelea kutoa elimu ujuzi, tutengeneze nguvu kazi ya taifa itakayokwenda kutumika kwenye maeneo mbalimbali, maeneo ya uzalishaji viwandani, lakini na maeneo mbalimbali. Tunazungumzia tatizo la kutokuwa na ajira. Tunasomesha watoto lakini hawana ajira. Na takwimu zinaonyesha kwa Tanzania, utafiti uliofanywa na idara ya takwimu ya serikali mwaka 2021 inaonyesha asilimia 12 ya vijana wote Tanzania hawana ajira. Inaweza kuwa zaidi ya hapo, lakini huu ni utafiti. Ni asilimia 12. Sasa asilimia 12 kwa vijana wa Tanzania ni vijana wengi mno. Wengi mno kwa sababu idadi ya watu wa Tanzania wengi ni vijana kuliko watoto, kuliko wakubwa. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kuhakikisha asilimia hii 12 tunaijengea uwezo, tunaipa ujuzi ili iweze kujiajiri na iweze kuajiriwa. Kwa hiyo niseme kwamba nchi yetu inaendelea kuweka na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuwa na uchumi unaoendeshwa na viwanda, na kwa maana hiyo kutakuja makampuni au yapo makampuni, kuna viwanda mbalimbali vilivyowekezwa ndani ya nchi yetu ambavyo vinahitaji vijana wenye ujuzi, na hapa tunachokifanya ni kutengeneza vijana hao. Vile vile mafundi stadi wengi wanahitajika pia katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati tulionayo ndani ya nchi, kama mradi wa bwawa kubwa lile la Nyerere, Nyerere Hydropower, lakini tunajenga reli ya kisasa. Vijana wenye ufundi au wenye stadi za kazi wanahitajika. Kuna bomba la mafuta linalotoka Uganda kuja Tanzania, kuna usambazaji wa umeme vijijini, kuna shughuli kadhaa ambazo ziko katika ngazi ya kitaifa lakini hadi halmashauri, ambavyo vijana watahitajika kwenda kuunga nguvu na kufanya miradi ile iende vizuri. Sasa kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, serikali ina mikakati au mkakati wa kuhakikisha kuwa kila wilaya ina walau chuo kimoja cha ufundi stadi kinachomilikiwa na serikali. Tunajua kwamba kuna vyuo vinamilikiwa na watu binafsi, lakini nasi serikali tunataka kuweka chuo kila wilaya kwa wale vijana wetu, watoto wetu ambao hataweza kwenda kulipia kwenye chuo binafsi, waende kwenye vyuo vya serikali. Na ndio maana tunafanya jitihada hizo. Kwa sasa kama alivyosema, kati ya wilaya 139 za Tanzania bara, serikali ina vyuo 77 ambavyo vinakamilika au vinamilikiwa na VETA tayari 77. Nataka nitoe agizo kwa mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Vijana hawa watakaoingia hapa wajulikane. Tuna asilimia 10 za halmashauri. Mnajipanga. Vijana wangapi wameingia kozi ndefu, wangapi wameingia kozi fupi. Wanapohitimu wakute pesa halmashauri iko tayari. Aidha kuwanunulia vifaa waende wakajiajiri, au lakini nzuri zaidi ni kuwanunulia vifaa, kuwatengea maeneo na kuwanunulia vifaa, kwa sababu mtakapowapa fedha mkononi labda wasimamiwe kwa kiasi kikubwa.
Kwamba waende wakanunue vifaa halafu waendelee kujiajiri.
Mheshimiwa Rais, kama unavyoona chuo hiki kimejengwa vizuri sana na kina mandhari mazuri sana. Eneo hili lina hekta 40.58 na limetolewa na wanavijiji wa kata hii ya Nyakato bila fidia. Tunashukuru sana wananyakato, hasa wanakijiji cha Burugo na wanakagera wote kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamejitolea kuendeleza elimu na hata kutoa ardhi yao. Mheshimiwa Rais, chuo hiki kitaweza kudahili wanafunzi 400 katika mafunzo ya muda mrefu na wanafunzi zaidi ya 1000 katika mafunzo ya muda mfupi katika fani kwa sasa hivi zifuatazo: fani ya umeme, fani ya electronics, fani ya filter mechanics, fani ya welding and metal fabrication, fani ya plumbing and pipe fitting, fani ya electromechanical yani mechatronics, fani ya udereva, fani ya matumizi ya kompyuta na programu zake, na fani ya unyanyuaji wa mizigo kwa mitambo maalum.
Kwa jina naitwa Alicia Joseph Rugoye, ni mkazi wa kata Nyakato. Napenda kumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyoifanya leo kuweza kufungua chuo hichi cha VETA. Nawashukuru sana wananchi wa kijiji Burugo kwa kuweza kutoa ardhi ya kuweza kujenga chuo hiki cha VETA. Hiki chuo ninawaomba wananyakato wote watoe ushirikiano, kwani hiki chuo ni cha kimataifa, cha kitaifa, na tumependelewa sana katika mkoa wa Kagera kwa sababu wametuletea ajira, vijana wasome, wakina mama watafute ajira hapa, na tulinde rasilimali za eneo hili la chuo.
Majina naitwa Laurent Rugaraba Mrwezimura, diwani wa kata Nyakato, kilipo chuo cha VETA hiki hapa. Mimi kwa heshima kubwa nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha kutuzindulia kituo cha VETA. Kwa kweli sisi wanakata Nyakato hususan kijiji Burugo tutanufaika zaidi kwa sababu kwetu ni fursa na ni neema kubwa. Lakini kwa hilo tu jingine, sisi tuko tayari kushirikiana na uongozi wa chuo kusimamia, kukilinda na kukitunza kwa sababu kiwe ni cha leo hata vizazi vijavyo.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.